Timu mbili ambazo zimeleta ushindani mkubwa sana kwa msimu huu, tunapoizungumzia Biashara pamoja na KMC, huwezi kuacha kuwataja, na ndio maana utaona katika nafasi ya 4 pamoja na ya 5, kwa maana ambazo zimeleta ushindani katika vilabu vile ambavyo vimekuwa ni vikubwa, Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Wao wameshafika, basi tuweze kuwarejesha kijiti waendelee. Karibu.
Sasa tunaenda kwa mwalimu Habib Kondo wa KMC ambaye na yeye pia atatueleza timu imejiandaaje. Lakini mwalimu Kondo, unaenda kupambana na Biashara ambayo licha ya kufanana idadi ya michezo mliocheza wamewazidi pointi moja kwenye msimamo wa ligi, wao wakishika nafasi ya 4, nyinyi nafasi ya 5. Unaenda kupambana na timu ya aina hii, wewe umejiandaaje na labda kikosi kikoje?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu wa mwisho, tumetoka salama na tumepata matokeo. Lakini kikubwa wachezaji wote wako salama na tupo kwenye kambi yetu ya mazoezi, watu wote bado tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kingine tumejitayarisha kuona kwamba tunashinda mchezo. Tunajua mchezo utakuwa ushindani sana na tunajua sasa hivi malengo yetu mwanzo wakati tunajitayarisha ilikuwa kupata ubingwa wa nchi, lakini kadri tunavyozidi kucheza mechi zetu unaangalia nafasi yenu sasa iko wapi. Sasa hivi tunaona nafasi yetu kwenye ubingwa haipo, lakini tuna nafasi kwenye top 4 pale. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba tunaingia pale, na ili tuweze kuingia lazima tushinde michezo yetu ya mbele, na mchezo wetu wa kwanza ndio huu hapa ambapo uko mbele yetu, na nadhani huu ndio ana nafasi yetu. Kwa hiyo sisi tunahitaji hiyo nafasi na wachezaji wanalielewa hilo, na tumejitayarisha kuona kweli tunapata hizo pointi leo na tunaenda kwenye nafasi ya nne.
KMC wamejitayarisha kuhakikisha wanapata point zote katika mchezo wa kesho dhidi ya Biashara. Kuna maswali kutoka kwa wanahabari. Karibuni. Swali kwa kocha Habib Kondo wa KMC. Yes.
Kocha, labda kuelekea katika mchezo wako, kuna labda hali tunataka kujua hali kwa ujumla kikosi, kwamba kuna mchezaji yote atakayemkosa.
Mungu ni mwema katika mchezo huu. Nadhani watu wote tuliomaliza mchezo uliopita tuko kamili kabisa katika kambi yetu ya mazoezi na kikosi kiko imara kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Swali la pili kwa mwalimu. Yes.
Mwalimu, tumeona KMC imekuwa ni timu ambayo ikiwa uwanjani inacheza mpira ambao unaburudisha na kuonyesha ufundi mkubwa sana. Tunataka tujue nyuma ya hichi kitu ni nini siri ya mafanikio ya KMC, namna inavyocheza na namna ambavyo imekuwa ikifanya kwenye mechi zake mbalimbali za VPL msimu huu mpaka sasa.
Nadhani ni falsafa tu ya walimu, wanataka timu yao icheze vipi kiwanjani. Sisi tunaamini kwenye possession. Sisi tunaamini kwenye possession na tunao wachezaji wao wa kutekeleza hilo, na ndio maana hiyo imekuwa silaha yetu kubwa. Na tukitoka katika viwanja ambavyo hatuwezi kufanikiwa kwenye hicho tunachokitaka huwa tunapata tabu sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi zetu zilizobakia nadhani nyingi tutacheza Dar es Salaam. Mechi mbili ndio tutacheza away na uwanja mmoja ndio tutapata nao tabu, uwanja wa Dodoma. Lakini tuna mechi nyingine ya away tunacheza na Mongo kule, uwanja unaruhusu pia. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri katika mechi zilizobakia kwa sababu silaha yetu kubwa ni possession na viwanja vitaturuhusu kufanya hivyo.
Kuna swali jingine?
Nafasi ya tano pointi 39 na nafasi ya nne ni Biashara ni pointi 40. Ukitazama pointi wewe na waligi wako ni pointi moja tofauti. Malengo ya ujumla kwenye VPL mpaka sasa KMC mmeafikia kwa kiwango gani, na kama mjafikia nini ambacho mnategemea mtakifanya kumalizia msimu uliobakia?
Mpaka sasa malengo hatujafikia. Malengo utaona kama umeafikia iwapo utamaliza mashindano. Lakini kabla hujamaliza mashindano huwezi kuona kama malengo umeafikia au hujafikia, kwa sababu bado tuna mechi takriban 7 8 huko. Kwa hiyo ukizungumza leo kama hujafikia umeafikia, unakuwa uendi sawa. Tunapomaliza ligi ndio tutajua sasa tumefikia malengo au hatujafikia. Lakini lengo letu kwa sasa tunazungumza kwamba tunataka tubaki katika top 4. Malengo ya ubingwa tayari yalishatutoka, lakini mwanzo tulikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa. Lakini kadri mnavyocheza ligi kila mmoja anaona nafasi yake sasa kwa matokeo ambayo anayapata. Kwa hiyo sasa hivi malengo yetu kukaa kwenye top 4 pale.
Asante mwalimu. Na sasa tuzungumze na nahodha Juma Kaseja. Juma, mmetoka kupata ushindi katika mchezo uliopita mkiwa nyumbani na sasa mnaenda kucheza na Biashara. Labda tupe siri tu, wachezaji mmejadili mambo gani kuelekea mchezo huu?
Kwanza nikiri mchezo wa kesho utakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu katika timu bora katika msimu wa ligi hii ni KMC na ukiongelea Biashara wamo katika hizo mbio za timu bora. Kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani mkubwa na mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini sisi tumejipanga kupata matokeo kwa sababu ndio dhamira yetu. Tuna malengo ambayo tumejiwekea kumaliza katika nafasi za juu kwenye msimamo. Kwa hiyo tunahitaji kila mchezo ambao uko mbele yetu kupata matokeo ili kukamilisha malengo yetu.
Sawa, tukamisha swali kwa Nahodha Juma Kaseja.
Miongoni mwa vitu ambavyo wamevizungumza wapinzani wenu wa kesho ni kuhusiana na kutaka nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa ambayo nyinyi msimu fulani mlikwishaonja hiyo. Hali ikoje kwa upande wenu kama wachezaji kuhakikisha mnarejea kimataifa mkiona kile ambacho wamekifanya Namungo kuingia kwa mara ya kwanza na kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini pia pressure ikoje mnakutana na timu ambayo haitakuja tena kama ilivyokuja mechi na Yanga kwa sababu inatoka kupoteza?
Mimi nadhani kila watu wana malengo yao. Sisi malengo yetu kama timu inabaki kuwa siri yetu. Tutayakamilisha pale ambapo msimu utapoisha. Tukiwa tumeyatimia yale malengo, basi tutakuwa tumekamilisha malengo yetu. Lakini hatuwezi kuja kusema malengo yetu sisi nini. Nachotaka tu kukiri, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Biashara ni timu nzuri, lakini KMC ni timu nzuri. Sisi tumejipanga kwenda kupata matokeo ya mbele ya kucheza mashindano ya kimataifa au kutokucheza. Tunataka tuangalie ligi ambapo itapoisha, kwa sababu malengo yetu sisi ni ya kumaliza katika nafasi za juu.
Swali la pili kwa nahodha. Bila shaka mmeeleweka sana leo. Tuwatakie mchezo mwema.
Inshallah.
Shukrani sana. Hao ni KMC ambao watakuwa wenyeji wa Biashara hapo kesho. Sisi kama Azam TV tunatakia mchezo mwema, kuhitimisha hivyo nahodha Juma Kaseja. Kwa kweli Juma Kaseja ni mchezaji ambaye ameitumikia ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa muda mrefu, lakini pamoja na timu ya taifa. Hii yote inaonyesha ni kwa jinsi gani Juma ameweza kuwa na nidhamu na kipaji chake, kwa maana nasema siku zote linda kipaji chako, pende sana kazi yako. Kwa hiyo anaipenda sana kazi yake. Wengine utaona kwamba Kaseja mpaka leo bado anacheza na umri huu. Yes, anacheza kwa sababu ameweza kutunza kiwango chake. Na nikukumbusha kama hujui, yeye ni mchezaji kwa maana wa timu ya taifa kama golikipa wa timu ya taifa ya Kim Poulsen. Hii inaonyesha kwamba Kaseja anaweza kulinda kiwango chake. Basi na wachezaji wengine tuze hivyo vipaji vyenu, umri unakwenda lakini bado upo na unaweza compete na vijana wadogo. Tumemaliza mchezo wa kwanza kwa maana ya kwamba kuwasikiliza kocha na captain waliomaliza mchezo wa KMC ambaye atakutana na Biashara, lakini tunawasubiria muda si mrefu sasa tutakwenda kujiunga nanyi kuungana na timu ya Yanga ambao watawakaribisha timu ya Gwambina. Dakika chache tukupe pumzi basi kidogo na wewe uweze kupata hata maji kidogo ya uhai, basi na baadaye tutarejea uweze kuwasikiliza nao wamejiandaje katika kambi yao. Unaweza kuta watu wameenda kunywa chai bado wameweka bango. Unaweza kuta watu wameenda kunywa chai bado tangazo, ukuta bado wameweka bango.
Gwambina wapo.